Jana na nimekwambia ufungue, toka nje, in fact you are smelling. Sasa unashindwa, how am I smelling? Mimi huwa napiga passport kila siku. Sasa mtu anapiga passport na mwenye ogi, nani ananuka? Mwalimu anakuwa na ujinga sana. Sasa mimi
Zayo World Tales and Stories. It's story time.
Kisii, mambo vipi? Leo nataka niwapeleke back to the old days, back to old school. I know wengine mnajua what I mean by old school. Haujui, wacha kierera, haujui. Now, about 7 years ago nilimaliza my high school, and in this high school ulikuwa unapata kuna these teachers, ukiingia tu staffroom, kama mwalimu kama anakuanga amejam, unapata teacher ni kama alinyimwa kutoka kwake na bibi yake, sasa anakuletea na mafeelings shule. Ukiingia tu staffroom tu hivi, unaingianga ni kama umetafutiwa makosa. Now there is this fateful day, ilikuwanga ni math. Mimi na math ilikuwanga, mimi na mawe ilikuwanga vitu mbili tofauti. Mimi na math, maji na mafuta, hatukuwa tunaelewana, unaona? So now on this fateful day, nikaenda nyuma ya choo, nilikuwa na skive mathematics plus. Sasa nilikuwa nimekaa hapo, kuna huyu mwalimu mwenye nakuanga nimechukia since I finished high school. I do hate this teacher up to date. Now tell me why MK mimi ndio huyu ninapita. Sio niambie we, jana kuja hapa. Si nikaenda, kisha kaniambia hiyo wiki walikuwa wamekata nyasi na lawnmower. Unajua lawnmower ikikata nyasi huanga inakata nyasi kwa very tiny pieces. Sasa nyasi ilikuwa wamekusanya on one place. Kisha mwalimu akaniambia, kijana, okota hizo uende utupe. Sasa mimi nilipookota tu hivi kuchukua, upepo ikakuja ikapuliza. Upepo kupuliza akadhani mimi ndio nimeachilia. Aliniwekelea ngoto fulani. Pa! Up to date, unaona, hii shimo iko hapa. Mwalimu aliniwekea hiyo shimo. Kuna shimo hapa ndani ya hii nywele yangu nyingine, unaona? So now this teacher kuna kitu kingine nilifanya nikamchukia sana. Up to date hata ningepata kwa mimi siwezi msalimia. Now mwalimu akakuja akaniambia, we, MK ni wewe tena? Ya kuja hapa leo sikusamei. Tukaenda staffroom. Sasa nilipoingia tu staffroom, but yeye alinichukua akaniwacha nyuma kidogo, yeye akaenda akaniambia mimi niingia nipate. Sasa kuingia tu staffroom hivi, una knock. Hakuna mwalimu anakufungulia, kisha ukiamua cha ufungue confirm kama kuna mwalimu ndio kufungua tu hivi. Kijana, na nimekwambia ufungue, toka hivi, in fact you are smelling. Sasa unashindwa, how am I smelling? Mimi huwa napiga passport kila siku. Sasa mtu anapiga passport na mwenye ogi, nani ananuka? Mwalimu anakuwa na ujinga sana. Sasa mimi kutoka tu nje hivi. Sasa si mimi nitoka nikiwa hivi hivi. Kumbe kuna madam alikuwa anaingia matako yangu na mbele yake zikashikana. Sasa madam akadhani mimi nataka kumrombosea kutoka mbele. Sasa madam ananiambia, "Ulikuja shule kwa tema madam." Pa! Akanipiga boost moja hadi kufika mbele tu hivi. Sasa huyu mwalimu mwenye anakuanga ni kama bibi yake alimnyima kila siku. Kijana, go down. Go down. You can only respect our madam, so go down, go down, go down. Kufika chini tu hivi, unashangaa mwingine amekupiga tu sweep. Unapigwa sweep moja, sasa unashindwa kwa haki. Nilifanya nini? Unaona? Now on this day, mimi nikaanza kujitetea, mwalimu, mimi sijafanya kitu. I was just passing and Mr. Omondi told me to come inside. Come inside ya kwanza kwa nini hujataka? Unaingia staffroom ukijua uko tu na makosa moja. But by the end of 10 minutes ushatafuta makosa. Makosa ya kwanza eti hujatuck in. Makosa ya pili, kwa nini hujakata makucha? Makosa ya tatu eti ulitoka hivi ukaguza na madam. What? Ukiwa umekaa tu hivi. Teacher moja anakumbukanga aliwahi kuambia umuone mkiwa form 1 na huko endanga. So huyu mwalimu anakuja anasema, ai, AIMK form 1. Si nilikuwa tu ground chakula. Alafu nikakwambia unione ukakataa kuja kuniona. Yeah, go down, go down. Anakuanzianga na maviboko za hapa juu. Yeah. Mwalimu anakuambia kuja umuone alafu nakataa. Cha kidogo kidogo mwalimu mwingine anaingia na mahasira zake, ako tu na makitambi zake hivi. MK Bond ya. During the holidays, I found you on the market and did not say hi to me. Yeah, in fact, go down. Wewe ndio unafaa kuanzia leo, unaona? Go down. By the end of 1 hour kutoka hiyo staffroom, uko na makosa 20, unaingia hapo kujua uko tu na makosa moja. Unaona? You know, high school was the worst experience, especially in my school. Ukimaliza tu 4 years, unaambia tu Mungu asante. Now, guys,
Please like, share, and subscribe.